Faida kubwa za wewe kuyatomasa na kuyanyonya vema maziwa ya mkeo katika hali iliyokuwa bora, kwa sababu hii inatengeneza afya kwa mkeo na inakutengeneza wewe kuwa imara katika tendo la ndoa. Yaani usio unajiendeendea, nyonya maziwa ya mkeo kisawasawa haswa, tena kwa utaratibu, yana utaratibu wake, sio kurupuka kurupuka kama mtu anakula maembe vile. Kuyanyonya vizuri matiti ya wake zetu yanaondosha hatari ya kusibiwa na kansa ya matiti. Wataalamu wametafiti wakabaini, wanawake wengi ambao wana tatizo la kansa ya matiti ni wale ambao hawajaolewa, ndio wengi wako hivyo, na kama wameolewa hawajazaa, na kama wamezaa hawajanyonyesha. Wengi wanaopata kansa ya matiti ni kwa sababu hiyo, kwa sababu kakosa kunyonya baba, basi hata mtoto basi alinyonye. Ni kwa sababu ya kufyonza homoni inayoitwa alostrogena, kwa sababu miongoni mwa viungo vya mwanamama vyenye kiwango cha kutosha cha homoni ya alostrogena, homoni ya kike, matiti nayo yana homoni ya kutosha hii ya kike. Ndio maana ni sehemu yenye hisia sana pia. Homoni hii kama itagandamana, haina pa kwenda, haiyayuki, kwa sababu haijayayushwa hiyo homoni, itasababisha saratani au kansa ya matiti. Ukiyanyonya vizuri matiti ya mkeo, basi hii ni sawa na kulinda afya ya moyo wa mkeo, lakini kadhalika na afya ya mishipa ya damu ya mkeo. Kwa maana tukio la kunyonya vizuri matiti ya mkeo ni sawa na kulinda moyo wake, ni sawa na kulinda mishipa ya damu. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo: ukitomasa na ukayanyonya vizuri maziwa ya mkeo, mapigo ya moyo kwa mkeo nayo yanapanda, yanakuwa juu. Yakiwa juu kunatokea nini? Kwa sababu hali ya namna hii, kwa kuwa mapigo ya moyo yako juu na damu inatembea kwa kasi, maana yake oksijeni itakuwa ni nzuri na damu inasafishwa sana pale ambapo wewe unapotomasa na kunyonya matiti ya mkeo katika mazingira kama haya. Mume anapoyanyonya vizuri vizuri kabisa yale maziwa ya mkewe, inaonyesha mwili wake unatengeneza vema chembe chembe kinga, na hivyo kuprotect na kuulinda vizuri mwili wa mwanamama huyo. Maana yake kama mwili wa mwanamama ukiwa chembe chembe kinga au system ya kinga iko imara, maana yake inaua baadhi ya bakteria na vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha maradhi. Tunayajua haya au tunajiendeaendea? Na mtu mwingine ndo akishagusagusa tu sekunde mbili khalas kaishaingia kwenye jambo husika. Wallahi kuna watu hapo katika ndoa hawajawahi kunyonya matiti ya wake zao. We vipi bwana, nyonya hasa shekhe, we vipi? Ndio mambo yalivyo. Nyama za titi hazitakiwi kukakamaa, inatakiwa zitengeneze aina fulani ya ulegevu katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ostrogena ikigandamana, ikaganda pale mahala, inaanza kutengeneza uvimbe kwa ndani. Ule uvimbe sasa unakuwa hamida, baada yake unabadilika unakuwa al-auramul khabith. Ukiwa al-auramul khabith sasa unaanza kutengeneza thulul, sumu. Sumu hii sasa inaanza kuozesha, ndio tunasema fulani ana kansa ya titi au kansa ya maziwa katika mazingira kama haya. Kwa wale kina dada au kina mama ambao wakiingia ada wanakuwa na maumivu makali sana, hii ni tiba mujarrab. Cha ajabu, unamkuta huyu mwanamume akienda kustanji anakojoa chwe, alafu anakunguta chwi chwi chwi, anaingiza, alafu akitoka hapo anakwenda kwa mke wake, nyonya. Wewe mnyonyeshe mtoto watu mikojo, inakuwaje haya mambo? Hapana, hiyo kitu hakuna hiyo bana. Ukaacha kufanya kwa mkeo, basi jiandae na haya matokeo haya, na ujiandae na matatizo mengi katika mazingira kama haya. Ndio maana kila kitu kikifanywa kwa taratibu zake, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.